Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, leo nimekuletea picha hizi hapa hizi zikimuonyesha bosi wa Konde Gang Music for Everybody akiwa na Kajala Masanja. Hizi ni picha ambazo zinatambaa sana huko mtandaoni, zinazua taharuki kubwa sana. Mashabiki wanajiuliza kuna nini katika hizi picha, kipi kinakuja kutokea au kipi kimetokea katika hizi picha, wakati tunajua tayari Harmonize yuko na mpenzi mpya Posh Queen. Basi leo World Trending TV tumekuletea habari nzima kwa nini hizi picha zinatamba sana. Naam, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mwanafamilia wa World Trending TV. Kila tukio linalopostiwa na World Trending, kila taarifa ambayo inapostiwa na World Trending, wewe utakuwa ni wa kwanza kupata notification. Naam, e bwana, Harmonize aliposti picha fulani hivi akiwa na Kajala Masanja. Picha hizo hapo ambazo nimekuwekea, huku akiandika andiko fulani, mahawala hawaachani. Je, imekaaje? Ameachana na Posh Queen, amerudiana na Kajala Masanja ama kitu gani? Tutajua hapo mbele. Watu wanazidi kuumiza kichwa, kwa nini Harmonize anaposti hizi picha, anazisambaza hizi picha? Na juzi kati tu alitoka kuhudhuria happy birthday ya Kajala Masanja, alimpelekea keki moja kubwa sana pale, akamwashia mpaka mishumaa, wakaimba sana. Watu wanazidi kuumiza kichwa, imekuwaje? Penzi linarejea tena ama ni hizo tu scandals watu wanaamua kutengeneza, au labda ni wao wenyewe tu wanaamua kutengeneza kiki? Lakini Harmonize ameeleza kila kitu juu ya hizo picha na kwa nini amehudhuria mpaka happy birthday ya Kajala Masanja. Naam, Harmonize anasema kwamba mahawala hawaachani, lakini kauli hii haina maana kwamba mimi nimerudiana na Kajala Masanja. Hapana, Kajala Masanja ukiachana na ule upenzi ambao tulikuwa nao, lakini Kajala mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Before kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, Kajala alikuwa ni shabiki yangu mkubwa sana, na show yoyote ambayo nilikuwa nikifanya hapa Tanzania, Kajala lazima aje asupport, na yeye ndio wa kwanza akisikia nimeachia EP yangu mtandaoni, nimeachia single yangu, lazima yeye aende awe wa kwanza kusikiliza, ataicheza, ataitengenezea challenges. Kwa hiyo Kajala ni shabiki wangu mkubwa sana, ukiachana na yale mahusiano ambayo tulikuwa nayo, kwamba yeye ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa na support, na hata tulivyokuwa kwenye mahusiano mimi na Kajala, Kajala alikuwa ananisupport sana katika namna moja ama nyingine. Sometimes nakwama pesa ya studio, ingawaje studio ninayo, lakini ya kumlipa producer na nini, yeye alikuwa na support. Sometimes nakwama pesa ya video, yeye alikuwa na donate pale, ili mradi mambo mengine yaende. Kwa hiyo ndio maana nakumbuka na kuposti hizi picha huku nikiandika kwamba mahawala hawaachani, ila haina maana kwamba tumerudiana. Hapana, namkumbuka tu kama mwanangu, kama supporter wangu. Naam, basi kwa habari na taarifa usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa World Trending TV.